Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Okay, shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom shalom.
Kwanza nimefika hapa tuzungumze. Wewe kama mtumishi wa Mungu umegundua nini na unalipi la kuambia Watanzania baada ya kuona clip ya wanachuo wale wadada wakimpiga mwanadada mwenzao kwamba ametembea na mpenzi, yani amechukua bwana wao. Karibu.
Asante mtangazaji. Ile clip nimeiona, kimsingi sikufurahishwa nayo.
Okay. Ndio.
Kitendo alichokifanya wale wadada kumfanyia dada mwenzao ni kitendo kibaya ambacho kila mtu mstaarabu lazima atakilaani.
Ndio.
Walipokuwa namkamata kumnyoa nywele zake, maana bakia tu wanamwacha katika hali ambayo si ya kistaarabu. Ni jambo kwa kweli ambalo lazima likemewe, na nafikiri sheria inabidi ichukue mkondo wake, si jambo zuri.
Ndio. Okay.
Lakini pia ukiangalia wote aliyefanyiwa ukatili ule na waliofanya ukatili wote hawakuwa katika njia sahihi. Huyu wanamtuhumu kwamba ulifanya uzinzi na ukaenda kutembea na bwana wetu Mwijaku,
Ndio.
naye anakubali kwamba kweli. Sasa wakawa na wivu. Sasa unaweza ukaona wote ni mabinti, wazazi wao wanalipa ada, wako chuoni kusoma. Baada ya kwenda kusoma wameingia kwenye masuala ya uasherati, masuala ya uzinzi, masuala ya kinyume na maadili, wameyavunja yale maadili mema. Wazazi wao wanafikiria kwenye kusoma hivi, hizo clip wazazi wao wakiziona watajisikiaje?
Wazazi wao.
Wazazi wao wakiziona watajisikiaje? Watasikia vibaya, ni aibu, ni fedha kwa familia.
Mama, baba anaona.
Mama, baba, wajomba, kaka, ndugu, kwa kweli na jamii ya pale ni aibu hata wao. Yani itakuwa ni aibu kubwa sana kwamba tunaona umeenda kusoma, kumbe umekwenda kwenye mambo ya kufanya uzinzi, alafu na nyinyi mnamgombeza huyu kwa kachukua huyu mtu ambaye mnafanya naye uzinzi, amewatemingi nyinyi. Kwa kweli si jambo zuri. Ile tukio alikuwa kwenye mazingira mazuri. Hata kama alifanya ubaya, hawakupaswa kumfanyia vile. Hawakupaswa kumfanyia vile, ilikuwa ni makosa makubwa na udhalilishaji wa kiwango kibaya sana.
Lakini haya mambo ya kulipizana kisasi, mambo ya kushambuliana sasa hivi ndio yamekithiri sana. Dalili gani hizi kwa kiimani zaidi?
Kiimani ni dalili, ni nyakati za mwisho. Nyakati ambazo Yesu alizistabiri ni nyakati za mwisho sana. Watu wamepoteza imani kwa Mungu, watu wamepoteza roho ya upendo na roho ya huruma. Kwanza ukiangalia hao ni watoto wa shule, japo ni watu wazima, lakini wanafunzi wa shule wale wanagombania masuala ya uzinzi, sio ndoa kwamba ni wangu wa ndoa nifunga naye ndoa kanisani au msikitini. Maana yake wanagombania mambo ya ufuska. Kwa nini umechukua huyu mwanaume wangu, umechukua yule. Hii inaonyesha kiwango cha dalili za mwisho, jinsi ambavyo watu wameishiwa aibu na hofu ya Mungu.
Ni dalili za siku za mwisho.
Ni katika dalili nyingi za siku za mwisho mojawapo ni hiyo. Watu kuondoka aibu kwenye kutenda dhambi na kuona ni jambo la kawaida, ni jambo la kishujaa.
Sasa ulivyoangalia wale wadada namna walivyokuwa wanamshambulia yule binti mwenzao, ujasiri kama ule umeutafsiri vipi?
Nilichokiona ni kwamba wale mabinti si mara ya kwanza nachokiona, si kwamba wameanza kwa huyu. Inaonekana mabinti ambao wamekubuhu kwa ukatili ule, ni kama na kikosi, yani kama kikosi cha uharibifu.
Kwa muonekano unavyowaona.
Kwa muonekano walivyokuwa wanaongea kwa ujasiri, yani kama vile magaidi fulani, yani hawana hofu na chochote. Wanapomchezesha binti mwenzao na kumfanyia unyanyasaji ule, ule ni ukatili wa kiwango cha hali ya juu. Nyuma yao kulikuwa na roho kubwa ya uharibifu iliyo nyuma yao wale wadada. Yani cha kuambia tu aliyefanyiwa na aliyofanya, nafasi kwa Yesu ipo. Kwenye Mathayo 11:28 Yesu anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mtapumzisha. Huu ni mzigo wa dhambi.
Hiyo ni Mathayo
Mathayo 11:28.
11:28.
Yesu anawaambia waje kwake wanaosumbuka na kulemewa na mizigo ili wapumzishwe.
Okay.
Huu ni mzigo wa kweli.
Njooni kwangu.
Mabinti waliofanya kile kitendo na waliyefanyiwa waje kwa Yesu apumzishwe, aondoe zile tamaa. Na kweli kujaribia. Haya, kama ameonekana anafanya vile, hawajaolewa, wewe unafikiri nani kesho atakwenda kuwachumbia kuwaoa? Huyu aliyefanyiwa kitendo na waliofanya. Itakuwa si rahisi sana. Itakuwa sio rahisi.
Okay. Nimeona pale wanamnyoa nywele za kichwani yule mdada, sio wanampakapaka mafuta, wanamnyoa, wanamkatakata zile nywele za kichwani. Kiukweli inaumiza sana.
Labda nyinyi kama wachungaji mkiwa kanisani, aina gani ya mafundisho ambayo yanaweza yakawaponya wadada kama hawa?
Mafundisho ya kuwaponya ni jambo la kwanza, juu kama Mungu yuko, waingie hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni kushika sheria, amri na kanuni zake. Unajua mtu kupanga ni kuchagua. Mtu anapopanga kuingia kwenye uovu amepanga. Sasa wenyewe wapange kugeuka kuja kwa Mungu. Yaani tunachofundisha watu wageuke, ukiwa njia ambayo kama zile ugeuke uje kwa Mungu. Unaona utakapogeuka, ndio maana hata usoma kwenye Isaya 1:18 Mungu anasema njooni tusemezane, anasema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa ni nyeupe kama theluji. Kwa hata kama dhambi umekuwa na dhambi nyingi, utakapoamua kufanya toba, tunachofundisha sisi ni watu wafanye toba, warudi kwa Mungu wao, waachane na dunia, bali waje kwa Mungu, waishi katika mapenzi ya Mungu. Ndio mafundisho yetu.
Okay. Labda kwa yule mwanaume ambaye ametajwa pale kwamba ni Mwijaku, anaweza kuwa yupo kwenye hali gani na situation kama ile wadada wanamshambulia yule dada?
Atakuwa na wakati mgumu huyo mtu anaitwa Mwijaku, kama atakuwa na ndoa yake, na kama atakuwa ni Mwijaku huyu huyu tunayemfahamu ambaye anatembea kwenye mitandao, Mwijaku huyu, kama atakuwa ni huyo, kwa kweli yeye anakuwa kama balozi kwenye mitandao na katika jamii, ila kwa kitendo hiki kimemuondolea sifa zote, kama atakuwa ni huyu.
Kama ni huyu tunayemjua.
Maana Mwijaku watakuwa wako wengi. Sasa ajue kama ni Mwijaku huyu, kama ni huyu atakuwa amekosa sifa ya ubalozi aliyokuwa nao, na ndoa yake itakuwa na wakati mgumu sana. Na nimeona kipindi fulani ameenda kufanya ibada ya hija Maka, itakuwa ni zero, ni kama alikwenda kufanya dhihaka tu.
Okay. Na issue ya kwa mfano kama hivi mambo ya kugombania mwanaume, haya mambo yanaleta picha gani? Kugombania mwanaume mmoja, sijui unakuta mwanamke anasema umetembea na mume wangu.
Picha inayoleta ni uovu, ni ukithiri kwa uovu. Ni kukithiri kwa uovu, kwamba uovu yani dhambi imekithiri, watu hawana aibu tena, wanagombania dhambi.
Hivi, haya mambo zamani, yani tuseme miaka 40 iliyopita yalikuwepo haya mambo kwamba unakuta wanawake wanamgombania mwanaume moja?
Haya mambo ya kuwepo. Haya mambo ya kuwepo kwa sababu kipindi kile maadili, yani mambo ni kuporomoka kwa maadili. Maadili yameporomoka kwa kiwango kikubwa sana. Lakini zamani miaka 40 iliyopita hapakuwa na hayo mambo. Bado maadili yalikuwa ni makubwa, watu walikuwa wanafanya mambo hayo ya kutembea na wanawake, lakini kwa siri kubwa mno. Kwa siri kubwa.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo, na isingekuwa rahisi kugombana hadharani, kugombania mwanaume tena nyinyi mabinti, ni fedhea kiwango cha kutisha. Hii inaonyesha ni kiwango gani maadili yanazidi kuporomoka siku hadi siku. Kabisa.
Okay. Na mtaani mabinti ni wengi. Ukipita mitaa mbalimbali mabinti ni wengi. Labda kuna kitu gani ambacho mabinti waliobaki wanajifunza hapa ama wamejifunza?
Mabinti wako wengi na wao yamkini cha kujifunza wasipite kwenye hizo njia. Na kama walikuwa wanafanya kwa siri, wageuke, watubu, warejee kwa Mungu wao. Waachane na zile njia, ni njia mbaya. Na unajua ndio maana mabinti kama wale wengi ndio wanaolewa, anakuambia ameonga, amenioa, ana nguvu za kiume, anatoshelezi. Amejuaje mambo haya?
Ndio.
Kiwango cha nguvu za kiume kazijuaje? Wakati unaolewa mara ya kwanza kazijuaje? Maana yako nakuta kaishajipachika kwa wanaume wa kila aina huko. Sasa kija kuolewa ni kama vile ameshakuwa bonde la ufa. Na hii tabia ndio zinapelekea hata ndoa kutodumu wakati mwingine. Kwa sababu tayari binti ameanza uzinzi akiwa mitaani kule, ameshakubuku kweli kweli. Hata akija kuolewa ni ngumu kutoka kwenye ndoa ya mwanaume mmoja, kwa sababu kishazoea zile tabia za kurukia wanaume huku na kule. Kwa hiyo waliomba mitema binti wajifunze kwamba ni wakati wa kugeuka. Maana kuna msemo nao sema mwenzake kinyolewa na wewe tia maji.
Okay.
Ujiandae kwa hilo.
Sawa sawa. Sasa hivi imekuwa ni ngumu sana vijana wa kiume lakini pia mabinti kujawa roho wa Mungu. Kwa nini?
Yani ndio nimesema wameamua, nimekuwa ni ngumu kwa sababu wameamua kuwekeza nguvu kwa shetani. Wameamua. Maana watu ni kuamua. Kwamba ndio maana Mungu alisema kwenye Kumbukumbu la Torati sura 28. Anasema tazama nimeweka mbele zako njia mbili. Njia baraka na ziko njia mbili, njia baraka na njia laana. Utakaochagua tutajua siku ya mwisho. Kwa wengi wameamua kuchagua njia ya laana. Mambo ya Mungu hataki tena.
Wanapenda starehe za dunia kuliko kumpenda Mungu. Hiyo ndio tatizo kubwa.
Okay. Binti kama huyu ambaye anashambuliwa, anafanyiwa unyama kama huu, unavyomuona namna madhara yake anaweza akawa ni makubwa kiasi gani?
Ni makubwa mno. Psychology ataathirika pakubwa sana aliyeshambuliwa.
huyu mdada anayeshambuliwa,
Kwanza pale chuoni na hata walioshambulia. Kwanza pale chuoni utamwangaliaje kwa tabia aliyoionyesha. Alafu wazazi wake kule, marafiki zake, ndugu zake wanamwangalia, hata masomo hayawezi kupanda tena. Hata waliofanya kile kitendo nao vile vile aibu ni kubwa. Nachoomba mabinti wageuke, wamrejee Mungu, wamhofie Mungu, watengenezwe upya.
Okay. Lakini kwa roho kama ambazo zimewavaa mabinti kama hawa ambao wanamshambulia binti mwenzao, labda kuna urahisi wowote kwamba wanaweza kumgeukia Mungu?
Urahisi upo watakapotambua. Watakapotambua. Yaani kikubwa ni kutambua. Ndio maana kuna maandiko Yesu alikuwa anaelezea story ya mwana mpotevu. Akaambia mwana mpotevu alienda mbali, akachukua mali za baba yake, akaenda akazila kwa ulevi na uasherati, akazimaliza kule. Lakini akaanza kupigika, alipigika na kuumia na kuaibika. Yesu anasema na alimaliza pesa kwa uasherati na ulevi. Yesu anasema baadaye akatafakari moyoni mwake akasema, narejea kwa mzazi wangu, naenda kuomba msamaha. Kwa hiyo mfano huo unahusu mtu ambaye ameenda kwenye dunia, amefanya mabaya, lakini akiamua kurejea kwa Mungu, Mungu anamsamehe.
Okay. Kwa hiyo kuna dalili zozote kwamba mabinti hawa Mungu anaweza kuwasamehe na kuwaponya?
Ziko wazi dalili hizo kama watajitambua na kukubali kutubu kurejea kwa Mungu. Yaani maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo pia ya kale yamepita.
Okay.
Anatakaswa na damu ya Yesu, anasafishwa, anakuwa kiumbe kipya kabisa.
Okay. Sawa. Unawaambiaje wazazi wa binti aliyeshambuliwa?
Macho ya wazazi wa binti aliyeshambuliwa, inabidi kipindi hiki wawe na utulivu.
Okay.
Maana maneno mengi yataongelewa juu yao. Ni kipindi cha kuwa watulivu, ni kipindi cha kuwa wakimya. Unajua unapita kwenye dhoruba kama hizi, inabidi uwe mpole, uwe mkimya.
Kwenye dhoruba kama hii.
Uwe mpole, uwe mkimya ili kutafuta majibu gani ambayo au vijana mjini wanasema nitoke vipi? Kwamba ufanye nini? Si kurupuka wala kujaa hasira. Ni kutulia kwanza.
Basi shukrani sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Asante sana kwa maoni yako.
Amina, ubarikiwe.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.